One Day Yes TV Online. Sisi.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona full vibe kwao na Dogo G. Dogo G ndiye amefanya jambo kubwa sana, jambo la maana, amefanikiwa kuchukua kitu chema bwana. Ajipatia kitu chema, achukua mke bwana. Kama unavyoona full vibe. Shemeji yetu ona alivyodamsha, alivyopendeza aisee. Nakwambia leo kuna bonge la vibe, full starehe, full sherehe. Dogo G ndiye amefanikiwa kuchukua jiko bwana. Eh bwana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online kwenye mic GKG Professional, kwenye mic Wagas Kosei, nyuma ya kamera niko na director Ustinga anazidi kuchukua matukio yote. I say kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia hapa kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, faka subscribe, like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic Wagas Kosei, nyuma ya kamera ni kwa director Usking, bila kumsahau One Way from America. Na kama ni the first time kuzungukia kwenye screen za One Day Yes TV Online, faka subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu. Leo katika exclusive interview, kama mnavyoona mabibi na mabwana watazamaji wa One Day Yes TV Online, upande wa kushoto na upande wa kulia kama mnavyoona niko na bibi na bwana. Aisee, sina mengi ya ziada na sina mengi ya kuongea, mambo mengi tutajua kutoka kwao. Shem vipi?
Poa.
Shem vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Aisee, umewaka ile kichizi yani.
Asante.
Hivi unavyohisi hizo nguo ulizozivaa chini hadi juu, inaweza kuwa imegharimu shilingi ngapi?
5 milioni.
Milioni 5. Wakata ganda kabisa.
Eh.
Milioni 5.
Milioni 5.
Aisee, umewaka. Yaani hiyo ni jumla hapo.
Jumla.
Hiyo ni jumla ya kila kitu kilichogharamikiwa hapo.
Yes, ni jumla.
Aisee, vipi Shemu, kwa wale wasiokutambua, eti unaweza kuwa unaitwa jina gani labda?
Naitwa Jenny.
Jeni. Kwa nini ukaitwa Jeni?
Mi sijui kwa nini niliitwa Jenny, mama yangu ndo anaweza kajua.
Hivi Jeni na maana gani?
Maana yake na
Kwa kuwa sioni utofauti wa jina lako na jinsi ulivyo.
Mi sijui.
Jeni.
Be.
Ndio jina lako kweli, nimeamini. Sasa Jeni, I say naona umewaka sana. Ila ni sio mwingi wa maneno, ningependa tu kujua aliyoko pembeni huko. Vipi huyu blaza alio pembeni unamfahamu?
Namfahamu.
Nani? Nani?
Ah, ni mume wangu.
Ni mume wako. Ana umuhimu gani kwenye maisha yako?
Ana umuhimu gani kwenye maisha yangu?
Ya. Ya.
Ana umuhimu gani?
Ya. Nikiuliza ni nani utasema ni mume wako. Sawa, nimeuliza swali jepesi tu. Ana umuhimu gani kwenye maisha yako?
Ana umuhimu gani?
Ya.
Ni mtu muhimu kwenye maisha yangu.
Ni mtu muhimu kwenye maisha yako. Sasa sekta gani ambayo yeye yupo hadi akaitwa mume wako?
Hadi akaitwa mume wangu.
Ya.
Si mume wangu, hadi akaitwa mume wangu aje.
Nitakurudi. Bro, unakuaje?
Fresh.
Full unyamwezi. Naona umewaka mwanetu.
Nyama zi. Ah, kawaida tu ndugu yangu.
Ase, kwa wale wasiofahamu gharama iliyotumika kuvika huo mwili ndugu yangu inaweza kuwa imegharimu kama kitu kama cha shilingi ngapi hivi?
Gharama
Ya.
kama 70 tu ndugu yangu.
70.
Yeah.
70,000.
70.
Teni mara 7.
Yeah.
Unakata ganda hapo. Bro, kwa wale wasiokufahamu unatambulika kwa jina gani bro?
Mimi nina majina mengi brother.
Yote yataje.
Yote.
Ya.
Masela zangu wanapenda kuniita Jildi Boy.
Ya.
Kitaani babako mdogo. Wengine wanapendelea kuniita Mr. Frankie.
Mr. Frank.
Yeah.
Frank.
Frankie.
Sasa jina ulilopewa na wazazi hapo kati ya majina yote ni jina gani?
Jina nilopewa na wazazi Francois.
Francois.
Yeah.
Mbona umeliacha nyuma, umetaja majina mengine hapo ukaacha jina?
Hilo sijaliacha nyuma.
Sijaliacha nyuma.
Hujaliacha nyuma.
Bado.
Ndio bro, hapa kuna swali moja tu rahisi tu. Wewe ambaye uko upande wa huku ni nani?
Huyo hapo.
Yeah.
Mke wangu.
Ana umuhimu gani kwenye maisha yako bro?
Ana umuhimu gani kwenye maisha? Umuhimu ni mwingi sana.
Basi na shida na
Ana umuhimu wa kuwa, yani ana umuhimu kama mke wangu.
Kama mke wako.
Yeah.
Ndio, najua ni mke wako. Yaani umuhimu wake kwenye maisha yako ni kitu gani labda?
Yaani yeye ni mtu muhimu kiasi kwamba umuhimu wake nashindwa kuuelezea. Yaani ni umuhimu ambao umepitiliza.
Ambao umepitiliza.
Umepitiliza ambao siwezi hata kuufafanua kwamba ni umuhimu upi.
Yaani rudilia tena sentence yako kwa maana kama sijakuelewa hivi.
Unajua kuna watu wanapenda kusema kwamba kuna upendo.
Ya, upendo upo.
Na kuna zaidi ya upendo.
Zaidi ya upendo? Tufafanulie sasa zaidi ya upendo na yani hadi mtu aseme zaidi ya upendo.
Yaani ni upendo ambao huwezi kufafanua kwamba upendo ukoje. Yaani ni upendo ambao huna sababu.
Una sababu.
Huna sababu.
Basi ngoja nisio mwingi wa maneno kwako, naona kama nimegonga mwamba. Shem.
Be.
Nimekurudi kwa mara nyingine tena. Shem, huyu si mume wako?
Mume wangu.
Unapenda kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia ngapi?
Ya.
100%.
100%. Unamwamini kiasi kwamba hadi wewe mwenyewe unashindwa kuelewa.
Ndio hivyo.
Vipi, unahisi uko peke yako ama?
Niko peke yangu.
Uko peke yako? Kweli?
Kweli.
Hivi ilikuwaje mpaka ukakutana na Blaza? Tupe story kidogo tu.
Ilikuwaje?
Yeah. Kidogo tu, story kidogo tu, ilikuwaje mpaka kukutana na Blaza hapa?
Yaani tulivyokutana.
Yeah. Hadi ikafika mnaoana direct.
Tulikuwa ma best friend.
Mlikuwa ma best friend. Yaani mlikuwa ma best friend. Sio ma best friend. Kuna urafiki wa kike na wa kiume kweli?
Inawezekana upo.
Kwa hiyo hadi sasa hivi bado nyinyi ni marafiki. Na best friend wenu ulikuwaje mpaka ukaitwa best friend?
Mpaka ukaitwa best friend.
Yeah.
Tulikuwa tunapendana sana.
Mlikuwa mnapendana sana. Ila sio kimapenzi. Si umesema ma best friend? Shem.
Be.
Hivi ni kitu gani ambacho unakipendelea sana kwenye maisha yako?
Kitu ambacho nakipendelea kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kuwa na furaha tu.
Furaha tu. Hivi ni mtu gani kwenye maisha yako ukimkosa hawezi kupata amani?
Mume wangu.
Mume wako. Kwa hiyo tukigusa sekta ya watu wengine huku Yeah.
Wengine. Yaani mume wangu ndio inawezekana hapo nikimkosa yaani siwezi nikawa na amani kabisa. Lakini mama yangu nimemwacha, wala niko hapo.
Umeamua kuambatana na mumeo. Wewe unasali?
Nasali.
Basi hapo tayari, hapo naona nimefeli hapo. Bro, namaliza kwa swali moja la mwisho kwako. Wala sina muda mrefu kwako. Hivi blaza, unahisi ni kitu gani ambacho unakipata kwa mke wako huwezi kukipata kwa mtu mwingine?
Bro, nakijua mimi mwenyewe.
Yaani kila kitu nasema unajua, ndio unajua.
Nakijua mimi mwenyewe.
Ni kitu gani unachokipata kwa mke wako kwa mtu mwingine huwezi kukipata?
Ndio maana nimekwambia nakijua mimi mwenyewe ninachokipata.
Au ndo yale mambo ya brother. Basi ngoja nisiwe mwingi wa maneno, nimalizane na shemeji. I say mambo mengine yaende mbele kwa mbele. Shemeji. I say, yaani umedamshi kinoma noma. Alafu haupo au kuchangamka vipi? Au unaona ni mic ya One Day Yes TV ndio inakupa wasiwasi sana?
Inanipa wasiwasi.
Jaribu kuwa comfortable basi, nimalize na swali moja la mwisho.
Maliza basi.
Nimalize na swali moja la mwisho.
Maliza basi.
Unaonekana unatabasamu hadi siku za weekend. Yaani hata kitabasamu cha mbali sikioni bana. Hapo ndo umemaliza sasa. Hapo ndo umemaliza, hapo ndo umeua. Sasa shemeji, mpo kwenye ndoa. Mmeingia kwenye ndoa. Yaani hivi kisi mmeingia kwenye ndoa, ni vitu gani ambavyo unahisi huwezi kuvifanya tena kipindi ukishakuwa kwenye ndoa? Yaani tabia gani ambazo huwezi kuzifanya tena? Yaani ile mambo fulani ambayo ulikuwa unayafanya huwezi kuyafanya tena kipindi uko kwenye ndoa?
Mimi hamna baya nilikuwa nafanya mbona.
Hamna baya. Yaani wewe ni mweupe kabisa.
Mweupe.
Ila kuna vitu ulinificha, ila sio mbaya, kwa wakati mwingine tutasomana. Neno moja kwa ma ex zako. Neno moja tu waangushie ma ex zako.
Watasubiri sana.
Watasubiri sana. Kwa watazamaji nao One Day TV Online,
Kuachana bado ndo kwanza safari zimeanza.
yaani kuachana hamna kabisa.
Hamna, wasahau.
Safari ndo imeanza. Kuachana wasahau.
Wasahau kabisa.
Hapa naona hapa nimefeli kabisa. Bwana mkubwa. Ndio blaza, tungependa wape salamu ma ex zako pamoja na ma ex wa mke wako. Tunatambua wewe ni superstar. Kwa maana muonekano wako wenyewe ni wa superstar. Neno moja kwa ma ex zako pamoja na ma ex wa mke wako. Yaani kitu kama salamu hivi, wape salamu zao bro.
Mics zangu nimewapa pole.
Unawapa pole.
Pole tu.
Pole tu. Hilo tu.
Hilo tu.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gas Kusei, nyuma ya kamera ni kwa Director King. Anazidi kuwakilisha bila kumsahau One Way from America. Na kama ni the first time kuzungukia hapa kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, faka subscribe, kulike na comment. Leo tulikuwa tunapiga mastori na brother na tumekwenda kumaliza mastori na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.